Eti we mama Chindeni, kwani huyu binti nani huyu Nkuchi kila siku yeye hapa kufagia kufagii, usafi afanye?
Oh.
Yaani hapa pamekuwa pachafu tu, utafikiri sisi hapa tuko jalalani. Kwani tulichoka mpangisha?
Yaani mume wangu mimi mwenyewe ndo maana nilikuwa sitaki wapangaji wasioeleweka.
Umeona?
Kwanza mpangaji kapanga eti kodi 3,000 anafuga na bata. Hivi kweli mpangaji anafuga na bata?
Bata hawa haliwaleta hapa kazi ya kunyakunya tu hapa. Mimi nitachukua jembe hili, mimi nitapita kote hapa.
Ah. Mume wangu ngoja akija tunamfukuza.
Lelelelele.
Nkuchinyanye
Ukifanya hili mapiga kelele.
limekoloboka hapa. Hapa
Haya, wenye nyumba, baba mwenye nyumba na mama mjengo, habari zenu?
Tumechoka.
Nkuchi umepangishwa bata, umepangishwa wewe. Kama mnaona bata tu hapa, kazi ya kunyakunya, usafi utake kufanya. Kwani uliko nkatoka kule uliambiwa nyumba hii inapangishwa bata hii?
Yaani mimi ndo kwanza natoka shamba, yani hata salamu hivi. Baba mwenye nyumba, mbona una mdomo? Una mdomo kumshinda hata mke wako, nyie mjikwai.
We mpangaji gani anakuja na bata? Hata kama ndo nyumba tena kodi wewe unalipa 3,000 tu, lakini wewe na bata wako mwenzangu ufanye tutakuhamisha.
Kwa hii nyumba eh. Yaani sasa hii nyumba yenyewe inauliza ni uwe si uwe, alafu mnaanza kunanga. Msiniletee jaka moyo mkubwa.
Yaani unakaa wewe na bata wako alafu bado unakananga hapa. Utahama.
Nataka kukuuliza mama wewe, uliko nkatoka shamba kule Nkuchi hapa hii sehemu ya kufugia hapo kule uko hapo.
Nikianza kuchinja bata nyinyi ndio mnakuwa wa kwanza, naomba shingo, naomba miguu, lakini hapa sasa hivi mnaanza kunanga. Kama vipi nipeni notes yangu niame.
Mimi nikafagia mavi ya bata, bata wako wewe kweli?
Eti mama Chindeni, kwani wewe siku ya kukupangua bata hule basi ndo imekuwa ng'anya hapa?
Oh. Kabisa.
Unango sifungue leo.
Narudi zangu shamba, naona kwa shamba yangu yashakuwa meusi.
Rudi, rudi, na ukalale huko
Bora
Narudi nakuja kuchukua bata yangu naondoka.
huko. Ondoka.
ondoka.